Karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na ni baada ya kutamatika mchezo wa CAF Champions League ambao uliwakutanisha Young Africans dhidi ya Al Ahly pale Guantanamo, vile ambavyo wananchi wanapaita New Amani Complex pale visiwani Zanzibar, tukishuhudia Young Africans akiruhusu sare ya kufungana bao 1-1. Wananchi kipindi cha kwanza wakitangulia kwa bao la kuongoza la Ibrahim Abdullahi Bacca ambaye mwenye ardhi yake pale visiwani Zanzibar, mzawa pale Zanzibari. Lakini tukishuhudia kipindi cha pili wananchi wakifanya makosa, Young Africans wanaruhusu bao, Al Ahly bao lao linafungwa na Aliou Dieng kwenye mazingira yale yale kama ambayo walifunga Young Africans, kwenye eneo lile lile ambalo walifunga Young Africans, goli lile lile ambalo wameshinda Young Africans, yani mwelekeo wa uwanja, ndicho kitu ambacho nakimaanisha. Sasa kwenye Sports Update hapa, nia yangu ni kuwasha mic na kukuletea kile ambacho kimeandikwa katika mitandao ya kijamii na wachambuzi wa kisoka, lakini pia au kimeandikwa na mashabiki mashuhuri, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Sasa niko na nani, endelea kuwa nami, lakini subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update zaidi za kisoka. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV na udhamini mkubwa tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon. Sasa hapa niko na maoni ambacho amekiandika Hans Raphael baada ya mchezo wa CAF Champions League kutamatika, Young Africans dhidi ya Ahly bao 1-1, na maana mpaka sasa Young Africans amevuna alama moja kwenye mchezo wa leo, wamegawana na Al Ahly nao wakivuna alama moja. Kiujumla aggregate ya pointi, Ahly anabeba alama 4 katika mchezo dhidi ya Young Africans, nyumbani akivuna alama 3, ugenini akivuna alama 1. Young Africans anachukua alama moja tu kwa Ahly baada ya kupata sare siku hii ya leo, akiziadi na zile pointi zake za mwanzo, jumla anakuwa ana alama 5 katika kundi vile ambavyo zilivyo. Lakini pia baadaye hapo tutashuhudia mchezo ambao JS Kabylie dhidi ya FAR Rabat. Sasa huu mchezo pia utaamua hawa wote wakiwa na alama mbili mbili pale chini. Sasa Young Africans anatamani kushuhudia tena sare leo ikipatikana ili aendelee kujiweka katika nafasi nzuri kabla ya kurejeana na FAR Rabat na JS Kabylie pale Guantanamo New Amani Complex. Twende kwenye maoni ya Hans Raphael, kile ambacho amekiandika baada ya mchezo wa leo. Kwanza kabla ya kwenda kwenye makosa, amemsifia Bakari Nondo Mwamnyeto akisema kwamba tuchukue dakika chache kumzungumzia Nondo Mwamnyeto, jamaa amerudi upya, utulivu, passing, utawala hewani, uongozi na timing ya kufika kwenye matukio, absolutely superb. Nondo anafanya safu ya ulinzi ya Yanga kuwa imara sana, yuko kwenye kiwango cha kipekee. Huyo Hans Raphael anaandika hivyo katika posti ya kwanza dakika kadhaa ambazo zimepita baada ya mchezo kutamatika. Lakini hapa akaja akaandika makosa ya Young Africans mpaka imeruhusu bao. Makosa lawama zote akimwangushia Shadrack Isaka Boka akisema kwamba naweza kutumia neno moja tu leo, Boka ameikosti timu, Boka ameikosti timu. Huku kwenye CAF hakuna chumba cha makosa ya aina ile. Na tuliona kama uliutazama mpira, uliona Boka alianzia makosa yake wakati mpira ulikuwa wa kubutua mbele, akaubutua vibaya, ukamgusa mchezaji wa Ahly, yakafanyika makosa hapo katika eneo hilo. Ahly wakaachia shuti kali, Diarra akalitoa. Baada ya hapo ilivyopigwa kona ndio kasheshe likatokea. Kwa hiyo hayo matukio pengine ndio ambayo yanamfanya Hans Raphael kuwashamai kusema kwamba Boka leo amekosea, na kwenye michezo ya CAF Champions League hakuna chumba cha kukosea kama kile. Lakini pia tuliona katika eneo ambalo Aliou Dieng anashinda bao, ilionekana kama Boka alikuwa karibu sana kuweza kuzuia mpira au kuokoa mpira kwa aina yoyote ile, na kama makosa pengine asingefanyika, Young Africans alikuwa anaondoka na alama zote tatu katika mchezo wa leo. Hiko amekiandika Hans Raphael, lakini pia mimi nikijaribu kuchambua kile ambacho nimekiona katika dakika 90 za pale Guantanamo visiwani Zanzibari, mpaka Young Africans anavuna alama moja, wanagawana na Ahly. Hayo ni baadhi ya mambo. Pia unaweza kuniachia maoni yako, nini ambacho umekiona au anachokisema Hans Raphael kiko sawa? Unaweza kuniachia maoni yako hapo chini. Lakini tukiangalia kwa msimamo wa kundi ulivyo, bado Young Africans ana nafasi katika michezo miwili na kufuzu hatua ya robo finali pale CAF Champions League. Bado nampa Young Africans nafasi, amekuwa na mechi nzuri sana. Ahly tunafahamu ni timu ambayo tukizungumzia katika michuano ya CAF Champions League ndiye ambaye bingwa mara nyingi na timu ambayo ina mafanikio makubwa, timu namba 1 barani Afrika. Kwa hiyo bila shaka hapo tunaweza kuwapigia makofi Young Africans katika mchezo wa leo. Lakini pia katika misimu ya nyuma, mara ya mwisho mechi ya nyuma pia hapa nyumbani ilikuwa Benjamin Mkapa, lakini Young Africans walitoa sare pia ya bao 1-1. Tunakumbuka upande wa Ahly walianza kushinda wao Bao la Percy Tau, lakini baada ya hapo dakika za mwishoni, dakika za jioni kabisa, Ahly wakifungwa na Pacome Zouzoua. Bao lilikuwa safi kabisa na kipa alikuwa El Shanawi. Leo alikuwa Shuber na alipigwa bao na Ibrahim Bacca. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunaona Young Africans wao wakivuna alama moja katika msimu huu, lakini pia msimu wa nyuma yake, tukiacha tukisema msimu wa juzi, misimu miwili iliyopita wakipata pia alama moja nyumbani dhidi ya Al Ahly. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Komenti nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Ukiliachia komenti yako hapa itakuwa vizuri kabisa, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe. E bwana, udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel, na weekend ndio hii hapa. Pool party kama kawaida zinakuwa zinafanyika pale Brand Hotel. Pointi ya msingi ni kufika pale Kisasa, mtaa nyumba 300, ndipo ambapo inapatikana Brand Hotel. Mimi naitaga fahari ya mkoa wa Dodoma kwa sababu mimi mwenyewe nimefika pale na nimeshuhudia uzuri wa Brand Hotel. Kwanza accommodation nzuri, accommodation bomba safi kabisa, viwango vikubwa vya kimataifa. Lakini cha pili, chakula kizuri utakipata pale na wana restaurant nzuri kabisa. African food na international food vyote vinapatikana, nikimaanisha vyakula vya Kiafrika na vyakula vya kimataifa. Lakini pia Brand Hotel wanakukaribisha sana wewe ambaye unapenda kuburudika na vinywaji vizuri pale kwenye baa yao. Wanatengeneza cocktail, mocktail kwa wewe mtumiaji, basi karibu sana. Lakini kama kawaida soft drink zinapatikana pale, hard drink zote zinapatikana pale. Pia kwa wale ambao wanahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, vikao, Brand Hotel wanakukaribisha sana siku ya leo kujipatia kumbi safi kabisa. Huduma za picha, sherehe mbalimbali, fika Brand Hotel kwa sababu location yao ni nzuri kama unavyoona hapo kwenye picha, inaonekana bomba kabisa. Swimming pool kubwa, utaenjoy pale na ndugu jamaa na marafiki, na weekend wanakuwa na pool party, basi sogea pale, ndio kiwanja ambacho unaweza kuburudika hivi sasa pale Brand Hotel. Mimi nimechagua Brand Hotel, pia wengine wamechagua Brand Hotel, inabidi pia wewe leo hii uichague Brand Hotel. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.